Mtumishi wa Mungu, habari za uzima. Mtumishi wa Mungu, waambie watu, waambie watu, Yesu anafanya kazi kwa ajabu sana. Yesu anafanya kazi kwa nguvu sana. Waambie watu, mtu ambaye alikuwa hajawahi kuingia darasa hata la kwanza, anasoma na kuandika na anajua lugha ya Kiingereza. Waambie watu huyu Yesu anafanya mambo ya ajabu. Huyu Yesu nimemuona mimi anafanya mambo ya ajabu. Yaani kuna mambo mengine ukimfikiria huyu Yesu unashindwa ni jinsi gani. Yaani ukarimu anaotutendea, tena anafanya kazi kwa nguvu sasa hivi na kasi ya ajabu. Waambie watu walitii neno la madhabahuni, mtumishi anavyosema, watende vile vile sawasawa na Mungu na Roho Mtakatifu anavyowaongoza. Waambie watu wasichukulie kitu cha Mungu cha kawaida. Kila wakisikia neno la Mungu wasilichukulie kawaida. Mtumishi anaposema amka omba, usichukulie kawaida. Yaani ni vitu ambavyo mimi nimeviona vya ajabu sana. Mungu kanibadilisha sana. Waambie watu Yesu yupo. Tena Yesu anatuhitaji sana sisi kama wanawake. Anatuhitaji sisi sana kama kanisa, kutuamsha, kuturejesha, kutuumba. Yaani anatuhitaji, anatuhitaji, anatuhitaji. Waambie watu wamuite huyu Yesu kwa uaminifu, kwa moyo, kwa kuugua vile, hata kama wanavyo walie tu, walie mbele za Mungu. Mungu anajua haja za moyo wao. Wana madeni ya kutosha, hawana watoto. Mungu anaachia watoto bora. Wameharibika, jamii imeharibika. Mungu anaachia jamii iliyo bora. Waambie watu wamkamate huyu Yesu. Huyu Yesu anatenda kazi kwa nguvu. Malaika wa Bwana wamesimama, akitaka tu wale watu wanaomwamini Yesu, wakiliitia jina lake kwa uaminifu, Yesu anashuka. Yuko mahali pa juu, anaangalia wanaomhitaji kwa bidii, kwa kumsaka kwa moyo, kwa kumaanisha, kwa kuchoka na kuugua, Yesu anawapumzisha. Yaani nira yake ni nyepesi, kama alivyosema ni nyepesi. Mtu hujisikia amani, hujisikia furaha. Uambie watu, mtumishi wa Mungu, Yesu yupo. Yesu anafanya kazi, malaika wapo wanafanya kazi. Mimi yani nikitembea nahisi uwepo wa malaika sahihi, nikitembea najihisi mwangaza, nuru yangu imepata mwangaza, nikitembea nina uhakika wa kuishi. Waambie Yesu anatenda kazi, waambie damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inasamehe. Mimi nimesamehewa dhambi, nimesamehewa makosa yangu. Waambie watu, mtumishi wa Mungu, waambie watu, sema na watu, waambie Yesu yupo, anafanya kazi yake kwa ajabu. Sifa na utukufu vimrudie yeye. Yaani anafanya kazi, anafinyanga kitu ambacho kwa dakika, yani kwa dakika moja anaweza kukufinyanga akakubadilishia maisha yako mpaka usiamini, kabaki ni historia, ukasema ni nani aliyotenda hivi? Kumbe ni mfalme wa amani. Anakupa amani ambayo wanadamu hawawezi kukupa, vitu haviwezi kukupa, mume hawezi kukupa, wala mke hawezi kukupa. Mungu wakati huu anaenda kurejesha ndoa zilizopotea, mambo yaliyopotea, mabinti wanaopotea wanaenda kurejeshewa. Yaani Mungu yuko mahali hapa, Mungu yuko mahali kwenye siri za Biblia. Katika siri za Biblia Mungu yupo, katika madhabahu hiyo Mungu yupo. Huyu Mungu wa Emanueli, wacha tumpe sifa, maana anastahili sifa. Katuheshimisha sisi.